اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
الحمد لله الذي فرض علينا تعلم شرائع الإسلام ومعرفة صحيح المعاملة وفاسدها لتعريف الحلال والحرام، وجعل ما لا من علم ذلك وعمل به الخلود في دار السلام، وجعل مصير من خالفه وعصاه دار الانتقام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنان بالنعم الجسام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام. صل اللهم وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغور الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونكفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق. أما بعد، فيا خماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى عز وجل. Watukufu wa Islam, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni pamoja na kumtakia ziada za rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninawahusia tambamba kabisa na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye Allah anasema wama yantiqu anil haq. Aliyesema maneno hayo atamki kwa matamanio yake tu, kama ilivyo mimi na wewe. Mimi na wewe tunaweza tukaamua tu kutamka lolote kwa matamanio yetu, lakini anayesema haya yeye hatamki kwa matamanio yake. In huwa illa wahyu yuha, ana anachotamka isipokuwa kwanza ni wahyi ameletewa, kazungumze hili ndio anazungumza. Sasa anasema almuslim, Muislamu wa kweli, man salima almuslimuna, ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wa kweli, min lisanihi wa yadihi, kutokana na ulimi wake, yani yale mazungumzo yake na mkono wake. Lakini ukikuta maneno yako yanasababisha Waislamu wengine wakose kusalimika, au mikono yako ikasababisha Waislamu wengine wakose kusalimika, jitafakari, wewe haujawa Muislamu wa kweli, bado haujawa Muislamu wa kweli. Hasa leo hii tunakuta katika mazingira yetu ya maisha, Waislamu kwa Waislamu tunasababishiana mapigano, Waislamu kwa Waislamu midomo yetu inasababisha magomvi mbalimbali, na tena yanakuwa ni magomvi maendelevu, magomvi ambayo hayaishi. Inafika mahala mtu anafanya masababisho ya magomvi kwa Waislamu mpaka Waislamu karibuni 90% wote hawampendi, na hawampendi kweli kutokana na yale mambo yake anayoishi nayo katika maisha. Inawezekana akawa amejaaliwa kupata cheo kidogo, basi kikasababisha yeye akawa anasababisha magomvi kwa Waislamu wote. Atambue kwamba kinakwenda cheo kinafika mwisho, kwa sababu hukukipata kwa ujanja wako cheo hicho. Rejea katika anwani yetu ambayo ni sura ya 3 aya nambari 26. Allah anasema, kul, sema ewe Muhammad, waambie hao wafuasi wako, Allahumma malikal mulk, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anamiliki ufalme wote. Ukijikuta una cheo ujue hicho kwanza yeye ndo anakimiliki Allah. Tutil mulka man tasha, Allah subhanahu wa ta'ala anampa cheo amtakaye. Ukiona mtu kapata cheo usimfanyie fitna, Allah kapenda awe nacho. Subiri na wewe zamu yako, Allah akipenda utakuwa nacho. Tutil mulka man tasha, Allah anampa cheo amtakaye. Watanzi'ul mulka mimman tasha, na anakiondosha cheo kwa amtakaye. Ukikuta umeondoshwa kwenye cheo, Allah kataka, utalia wewe usiku kucha, ukiwa unafikiria nilivyokuwa na cheo niliwaumiza sana wenzangu.
Sasa nimetolewa kwenye cheo, naishi vipi? Utalia wewe usiku kucha. Na pengine ulikuwa unaishi na cheo hicho kwa kugombanisha watu, unaishi na cheo hicho kwa kujiona wewe ndiyo mwisho topo, huna wa kukutoa katika cheo hicho. Kumbe miliki ni ya Allah na Allah ndio kapenda uwe hapo. Anasema watanzi'ul mulka mimman tasha, na anakiondosha cheo kwa amtakaye, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana akasema hata ukiwa na cheo, wala tamshi fil ardhi maraha, usitembee kwenye ardhi kwa malingo malingo eti kwa sababu mimi mkuu fulani. Ala, mkuu wa mkoa tu unakuwa unatembea kwa malingo namna hiyo, rais anatembeaje? Unafikia mahala umepata cheo, mtu akikwambia ukweli unamwambia askari, kamata huyo, weka ndani. Ndio nini sasa? Ikiwa hivyo ndio nini? Watu wasikwambie ukweli. Tu'til mulka man tasha, anayetoa hicho cheo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Watanzi'ul mulka mimman tasha, na yeye pia mimman tasha, na yeye pia ndiyo anayetoa hicho cheo kwa amtakaye, anakiondosha. Hivi yanayotokea duniani, hal fakarta hadha, ulifikiria haya yanayotokea katika hii dunia? Wewe ulifikiria? Wala tamshi fil ardi maraha, anayekataza hili ni mwenyewe aliyekuumba. Usitembee katika ardhi na malingo malingo, uwezi kuibomoa ardhi anavyosema, na wala uwezi kufikia urefu wa milima wewe kwa kurukaruka kwako na cheo chako, haiwezekani. Allah subhanahu wa ta'ala akatuleta katika ulimwengu huu, sio katika hayo. Unafanya hayo, lakini rejea maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyomo katika sura ya pili aya nambari 281. Allah anasema wattaqu yauma, iogopeni siku. Utamfanyia binadamu mwenzako hapa, lakini kuna siku itafika. Wattaqu yauma, iogopeni siku, turjauna fihi ila Allah, siku ambayo mtarejeshwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsi, kila cha ikalipwe kila nafsi ma kasabat, yale ambayo iliyo ya chuma, wa hum la yudhlamuna, na hatodhulumiwa mtu mbele za Allah, hatodhulumiwa mtu. Sasa maneno haya wewe unayasoma na wewe unatoa kuwaeleza umma, lakini wewe ndio wa kwanza kutenda maovu. Sura ya pili aya nambari 41, aya nambari 40, Allah anakuuliza atamuruna nnasa bilbirri, hivi wewe unawaamrisha watu kutenda majambo mema, watansauna anfusakum, na mnajisahaulisha nafsi zenu. Yani nyinyi wenyewe wasomi mnayosoma kuwaamrisha watu, nafsi zenu mnajifanya hazitambui hayo majambo. Wa antum tatiluna alkitaba, hali ya kuwa nyinyi ndio mnaisoma hiyo Qur'an na mnaifahamu vizuri. Afala taakiluna, hivi hamna mazingatio? Waislamu, usijisikie kwamba una cheo ukajikuta huko mahala pazuri. Mahala ulipo ni mahala pa kuchunga sana. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wengine wamesalimika kutokana na ulimi wake na mkono wake. Sasa humu mahala tunamokuwa humu, basi tuwe tunachunga sana, tunaangalia. Unategemea sana mdomo wako kutengeneza maneno na kuyawekaweka sawa, watu wakawa wanayakubali na wakukuona kwamba ni kiumbe bora, umesema maneno mazuri. Ni hatari, watukufu wa Islamu, ni hatari. Siku ya mwisho kuna majambo mazito. Allah anasema katika sura ya 36 aya nambari 65, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Siku hiyo ya malipo Allah atafunga hii midomo yetu, kwa sababu midomo ina desturi ya kutengeneza maneno mazuri, ukasingizia mtu akapata kufungwa kwa ajili ya kisingizio chako ulichotoa wewe si cha kweli, kwa kutumia mdomo. Allah anasema atafunga midomo hii, itakayomsemeza yeye. Allah anasema ni mikono yetu. Mikono ndio itakayokuwa inamsemeza Allah, huyo alifanya hili, alifanya hili, alifanya hili. Na itakayoshuhudia kwamba ni kweli linalosema mikono ni miguu.
Kwamba kweli alikwenda mahala fulani akatukana watu wa mahala hapo na kuwaambia mimi ndio mimi. Si mnajua nyinyi wakiwa na vyeo wanasimama na kusema mimi ndio mimi. Muhuni mimi, mtemi mimi, nayejua mimi. Afahamu kabisa kwamba kuna siku yeye ndo anakivua Allah Subhanahu wa Ta'ala cheo hicho. Sasa Allah atafunga hiyo midomo ya ujanja ujanja, itakayomsemesha ni mikono na itakayoshuhudia yale majambo ni miguu. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinukuu maneno ya Allah mbele ya masahaba yanayosema, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku ya Kiyama ardhi itatoa habari zake. Kisha akawageukia masahaba na kuwauliza, ataduruna ma akhbaruha, mnatambua habari gani ardhi itatoa siku ya malipo? Masahaba wakasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na wewe mtume wake ndio mnaojua, sisi hatujui. Akawaambia, fa inna akhbaraha, hakika habari ambayo ardhi itatoa, antashhada ala kulli abdin au amat, ni kutoa ushahidi kwa kila mja mwanamme na mja mwanamke, bima amila ala dhahriha, juu ya yale aliyoyafanya katika mgongo wa ardhi. Ardhi hapa itasema, hapa alisimama hapa akasema maneno fulani, na pengine ulipokaa pia itasema ulikaa hapo ukafanya majambo fulani. Tunajidai nini watukufu wa Islamu? Tunajidai nini? Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Huyu ndio Muislamu wa kweli. Waislamu wengine wakasalimika, lakini wewe kutokana na ulimi wako na mkono wako ndio unasababisha machafuko kwa Waislamu. Huyu ampendi huyu, huyu anamchukia huyu, huyu anagombana na huyu, huyu anapigana na huyu. Wewe ndio msababishi. Mbele za Allah unalo la kujibu. Uzuri wake mdomo wako utafungwa. Allah atataka mikono yako izungumze naye. Ardhi pale uliposimama itatoa ushahidi, ni kweli alisimama hapa na akasema haya kuwagombanisha hawa. Uislamu, vyeo ni vitu hatari sana. Nyie ni mashahidi, mnashuhudia kuna watu wakitolewa kwenye vyeo, wale waliokuwa wanawaongoza wanatafuta majogoo makubwa, wanachinja, wanapika supu, wanakula kwa sherehe ya kwamba fulani katoka. Sasa uliwaudhi kiasi gani hawa? Umewaumiza vipi mpaka inafika hivi? Hal fakarta hadha, uliwahi kufikiria hili kwamba itafika mahala siku nitatoka alafu watu watakuja kunifanyia hivi? Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Al-aya, kwamba yeye ndio anampa ufalme amtakaye, na siku yoyote akisema ondoka ufalme kwa huyu unaondoka, kwa sababu yeye ni kun fayakun, haina muda. Saa 3 usiku, saa 2 usiku, saa 1 asubuhi, muda wowote. Alafu utabaki unaangalia nasimama vipi kwa ule umma ambao nilikuwa naueleza maneno ya kiajabu na ya kishenzi namna ile. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr alladhina amanu wa 'amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'ilil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Watukufu wa Islam, anwani ya hutuba zetu zote mbili za leo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyomo katika sura ya 3 aya nambari 26. Waislamu, kiongozi wa kweli ambaye anasimamia wenzake katika majambo yoyote ni yule ambaye anapata maumivu kwa kuona wale anaowasimamia wanateseka kwa majambo ambayo yanawezekana yeye kuyafanyia utaratibu wa kuwezekana kuyaondosha, ima kuona vipi ya kufanya.
Tumeambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndiyo kiigizo chema. Yeye alikuwa kiongozi wa umma wote huu na ndiyo kiongozi wetu mkuu. Siku moja Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu anatuambia, kala li nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amenambia mimi. Ibn Mas'udi anasema mimi siku moja Mtume alinambia, iqra alayya alquran. Ibn Mas'udi, hebu nisomee mimi Qur'ani. Yani Mtume anamwambia Ibn Mas'udi amsomee Qur'ani. Ibn Mas'udi jambo likamstaajabisha kwamba Mtume nimsomee mimi Qur'ani, mwalimu wangu, kiongozi wangu, Qur'ani imeteremka kwake. Si kwamba mwalimu ana jambo analolitega anataka kujua nikoje. Ibn Mas'ud anasema nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, akra'u alaika, nikusomee wewe Qur'ani, wa alaika unzila, na aliyakuwa Qur'ani yenyewe imeteremka kwako wewe. Mbona tunategana kwa maneno yetu ya sasa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inni uhibbu an asma'uhu, mimi ninapenda kuisikiliza Qur'ani min ghairi, ikiwa inasomwa na mtu mwingine. Kwa hiyo nisomee Qur'ani. Ibn Mas'ud kwa kuwa amri aliyopewa ni ya kusoma Qur'ani, hakuambiwa asome sura gani au aya gani. Yeye akachagua sura ya 4, Suratun Nisa, akaanza na aya nambari 1, aya maarufu sana ambayo huwezi kuhudhuria kwenye ndoa kufungisha 4 5 bila kuisikia ikisomwa. Huwezi kuhudhuria kwenye hotuba za Ijumaa kadhaa ukasikia haikusomwa. Sura ya 4 aya nambari 1 akaanza Suratun Nisa, ya ayuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ni aya maarufu. Huwezi kuhudhuria ndoa 3 4 ukakosa kuisikia aya hii. Yule khatibu wa ndoa akaitoa. Sasa Ibn Mas'ud akaichagua sura hii, akaanza aya ya kwanza, akawa anatiririka, akawa anakwenda, anasema Ibn Mas'udi, hata jitu ila hadhihi aya, mpaka nikafika katika aya hii. Aya anayosema ni aya nambari 41. Aya hii ina maneno yanayosema, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haulai shahida. Kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaulizwa swali na Allah, vipi watakapotujia sisi kila umma ukiwa na shahidi wao, wajiina bika, na ukatujia wewe Mtume Muhammad, ala haulai shahida, juu ya umma wako huu kuwa wewe ndio shahidi, itakuwaje siku hiyo? Kama vile swali anamuuliza. Alipofika aya hii, Mtume anamwambia Ibn Mas'udi, hasibka alana, simama hapo hapo usiendelee. Ibn Mas'udi anashangaa Mtume anavyoipenda Qur'ani, amenambia nimsomee Qur'ani, aya ya 41 tu Mtume ananambia nisimame hapo, kuna nini? Anageuka kumwangalia Mtume, anamkuta macho yake mawili yanatiririka machozi. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam macho yake yanatiririka machozi? Anatufikiria mimi ninayotoa hutuba na wewe unaosikiliza. Sisi ndio umma wake, wapiga ramli ndio sisi, wachawi ndio sisi, wagombanishaji ndio sisi, wasiopendana ndio sisi, tusiosalimiana ndio sisi. Yaani nikawe shahidi kwa umma huu ajabu ajabu. Maovu yote ambayo yamefanya na nyuma tulizotangulia, sisi tunayafanya zaidi ya kupita ule umma uliotangulia. Watu wameangamizwa, sisi ndio tunayafanya. Jamani, watu wa Nabiullahi Lutu si wameangamizwa kwa kitendo cha kuingiliana wanaume kwa wanaume, kuingiliana tu. Sisi tumefika mahala tunaidhinisha kuoana kabisa. Sasa nafikiria ndio umma wenyewe huu utakuwa shahidi. Mtume machozi yanamtiririka, anakuwa shahidi kwangu mimi. Yaani mimi ninazungumza hapa, Mtume ndo anataka awe shahidi kwangu mimi. Muovu wa ajabu.
Wewe unanisikiliza na wewe muovu wa ajabu ndo anakuwa shahidi, anafikiria ushahidi huu kwa hawa naenda kufanya nini mimi? Yaani watu wangu wamempita hata watu wa Nabii Luti ambao kuingiliana tu wanaume kwa wanaume waliangamizwa kijiji chao. Wangu mimi wanaidhinisha kuoana, yaani mimi hata watu wa Lutu wame angalau kuliko mimi. Sasa leo hii khatibu au mtu wa mawaidha akitoa aya ikikugusa unakuwa tayari tumeanza ugomvi. Yaani hapo tunatengeza chuki. Yaani mimi hapa leo nanukuu aya, ngoja ninukuu. Wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, kwamba tusikurubie zinaa, hakika ya zinaa ni uchafu na ni njia mbaya. Aya hiyo nimenukuu mimi. Basi wewe uliyesikia huko kama ni mzinifu unanichukia mimi. Ala, lia kwa sababu aya imekugusa. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ndio kiigizo chema. Sio kuvaa kanzu mzuri na kilemba eti ndio mwiga mtume. Hapana, iga haya matendo ambayo yanaleta katika kheri. Ni kiongozi huyu analia kwa sababu aya imemgusa. Mzee Mbonde na wewe hapo mzee Sefu ndio mtakuwa yeye awe shahidi. Watu ambao wezi, majambazi, wauaji, mnagombanishana, mnafitinishana. Waislamu, huyu ndio kiongozi mkuu. Hakujali kiongozi uongozi wake, pamoja na kwamba yeye kwa mujibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfutia madhambi yote aliyoyafanya kabla na aliyoyafanya baada ya kuambiwa, yote kafutiwa. Amebashiriwa moja kwa moja kuingia peponi, lakini analia kwa sababu umma wake, yeye kwenda kuwa shahidi. Sasa wewe unatuongoza sasa umma wenyewe sisi mbengele mbengele, bado inasomwa aya, lakini bado uhangaiki na aya hiyo, unahangaika na aliyetoa aya, kwamba huyu kila akikaa kwenye membari maneno yenyewe ananisema mimi tu, hotuba yenyewe ananisema mimi tu. Ala, mimi ndo ninasema na nukuu hadithi na aya, yale ninayojazia mimi yaache, chukua ile hadithi na aya. Allah anasema wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikurubie zinaa, ni uchafu na ni njia mbaya, akasema Allah. Au Mtume anasema man ata arrafa au kahina fasaddakahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yoyote atakayekwenda kwa mpiga ramli akasadikisha yale anayesema mpiga ramli, anayekuloga jirani yako tawile, utapata hela kwa kwenda kuchukua tunguli tawile, ukasadikisha yale, umekufuru yote aliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad. Maneno haya anasema Mtume, wewe unanichukia mimi hivi? Sio tunakwenda sipo watukufu wa Islamu. Usimwangalie anayenukuu aya, angalia aya inasema nini. Kama upo katika hilo, jitahidi utoke, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili usiwepo. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, huyu alikuwa kweli anamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa ujahili, kabla hajawa Muislamu. Katika kisa chake kimoja kibaya sana, kipindi chao wanaishi, ukijaliwa mke wako kuzaa mtoto wa kike, unalazimika kuchekwa na umma wote kwamba wewe huna maana na ufai katika jamii. Omar anafanya biashara zake, mke wake ana ujauzito, anakwenda anarudi kibiashara. Alivyotoka kibiashara, mke wake huku nyuma akajifungua. Bahati mbaya akajifungua mtoto wa kike. Yule mwanamke akasema, mtoto huyu akirudi Omar ni lazima achinje, kwa sababu hawatakiwi watoto wa kike, na yeye hataki aibu. Na Omar alikuwa mbabe kweli. Mama akamchukua mtoto yule akampeleka mashambani huko kijijini kwa bibi mmoja, nilelee kitoto changu hiki, nitakuwa nakuja kukiangalia huku huku. Omar anarudi anakuta mkewe hakuna lile tumbo. Vipi mke wangu? Ah, kimetoka kitoto kimekufa kabisa, nimekufukia. Haya, tumemaliza. Kimekufa huko huko. Haya. Wanaishi, anamsubiri Omar anatoka kwenda kwenye biashara zake, mama anatoka anaenda kukiangalia kitoto chake kule shamba. Anajua tarehe fulani ndo mume wangu atarudi, na yeye anawahi kidogo kurudi aje kumkuta yuko nyumbani. Amefika yule mtoto anatembea. Miaka 3 kishafikia kinazurura zurura nacho. Mama ameenda kule akaona, Omar anachukua mwezi mzima kule, leo ndio kwanza siku ya tatu, ngoja nirudi nacho nyumbani nikacheze nacho, ikibakia siku 10 ngapi nakirudisha huku, mimi narudi kama kawaida. Omar akija anakuta kama kawaida. Mama kakibeba kitoto chake kakileta pale nyumbani, anacheza cheza nacho. Bahati nzuri au bahati mbaya, sasa Omar kule safari yake haikufika ule mwezi uliotarajiwa.
Kawahi kurudi kabla tarehe ambayo mama alitegemea. Anafika barazani, anakuta kitoto kinatembea tembea cha kike. Kakitia mkononi, kaingia nacho ndani, anamuuliza mkewe, hiki kitoto cha nani? Anamwambia tulia basi kwanza, weka mizigo yako pa. Anamwambia kabla ya hayo, hiki kitoto ni cha nani? Mume wangu, kitoto hicho bwana ndio kile ambacho mimi nilijifungua nikakuongopea kwamba kimekufa. Ni kitoto cha kike, niliogopa ni lazima utakiua. Akamwambia ala, ndio hiki eh. Akakikusanya, akachukua chepe chepe lake, akaenda zake kichakani, akachimba shimo, akakifukia vile vile kizima, akakifukia. Akarudi nje nyumbani, katulia. Vipi? Anasema nishakifukia. Mama kalia mpaka alipoishia, jambo limeisha. Sasa Umari alipokuwa anaishi sasa, wakati kashakuwa Muislamu, Allah kateremsha aya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyomo katika sura ya 81 aya nambari 9 na 8. Aya mbili hizi kila zinaposomwa Umar analia. Aya zinasema hivi: wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhambi kutilat, pindi vitoto vidogo vile vya kike vitakavyoulizwa, hivi wewe kwa dhambi gani uliuliwa? Siku ya Kiyama vitaulizwa. Yaani katika toto katasimamishwa mbele, Omar yuko pale afu kanaulizwa, wewe kwa dhambi gani uliuliwa? Anamuonyesha Omar. Basi aya hii kila ikisomwa Omar analia, pamoja na kwamba naye ni katika wale 10 waliobashiriwa pepo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini bado ana hofu, ajiamini, dhambi kubwa niliyoifanya hii inakuwaje? Wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhambi kutilat, pindi vitoto vidogo vile vya kike vitakavyoulizwa, wewe kwani kwa dhambi gani mpaka uliuliwa? Mbona bado mdogo, hujafanya kosa lolote? Kitoto kitaonesha kidole kwa Umari. Sasa Umari hii kitu inamuuma, lakini mimi na wewe hatuna hilo. Mimi na wewe tungekuwa kipindi hicho unamkasirikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini anasoma aya hii? Aya imeteremshwa, inatakiwa ifike kwetu iwe ujumbe. Na yeye kazi yake anafuata maneno ya Allah tu, fadhakir fa inna dhikra tanfa'u mu'minin, kumbusha, hakika ya ukumbusha utawafaa wenye kuamini. Au fadhakiri innama anta mudhakiru, kumbusha, hakika yako wewe ni mkumbushaji tu. Lasta alaihim bimusaitiri, sio mwenye kuwatenza nguvu. Mimi leo siwezi kumwambia mzinifu kwamba lazima uache. Mimi nitatoa aya inayosema hivyo. Umekasirika, hiari yako, ujumbe umefika. Waislamu, kulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha, al-aya. Walidhalik fattaqullah ibadullah, fasalli wa sallim ala man umirtu bis salati wassalamu alayhi umuma biqawlihi ta'ala wa lam yazal qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad nurul karbi wa qurratul ayn wa ala ali Muhammad. Radiyallahu anil khulafa'ir rashidin amiril mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa ala zahiri al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa ala jami' al-Qur'an man istahya alayhi malaikatu ar-Rahman amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa ala asadillahi al-ghalib imam al-mashariq wal-maghrib amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshara alladhina bay'u tahta shajara ridwanullahi ta'ala ajma'ina ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعم يزدكم ولا ذكر الله والله أعلم ما تصنعون.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا.